Tumechoka, watatupeleka sana jela. Tuko tayari kwenda popote pale. Ujinga. Yule Try Again ndo alikuwa mwenyekiti wa kwanza Simba wakati Simba inaingia kwenye mabadiliko na inaleta wachezaji bora na Simba inaanza kufanya vizuri. Umeelewa? Anaelewa vizuri tu. Labda huyu mwingine ndo mimi sijawahi kumsikia kwenye tasnia ya mpira, lakini Try Again alikuwa kwenye tasnia ya mpira. Na huyu Try Again hata kama anazingua, wewe bosi Mo, bosi. Umeelewa? Unafanya nini? Na maana naye anajua vile vile kwamba hii Simba inabomolewa inabomolewaje, naye anajua.
Kwa hiyo Mo anahusika hapa.
Yule Try Again sikamweka yeye. Si ana uwezo wa kumtoa yule. Kwa sababu amemweka Try Again, sawa, yeye amesema ana shughuli zake. Yule yuko kwenye upande wa asilimia 49. 49 mwekezaji, kwani hela kaeka Mo, kaeka Try Again pale bilioni 20. Si yeye ndo kaeka hela, ina maana 49 ni ya kwake, ni kampuni yake yeye. Kwa hiyo yule unamwona anaharibu timu, si unamtoa? Sasa kama amtoi, tafsiri yake yeye anajua kinachoendelea Simba. Kwa hiyo kalizika na hichi kinachoendelea. Lakini saizi alitakiwa yeye Mo kama Mo, alitakiwa amtoe. Yaani atangaze kwamba bwana huyu mwamba mimi hanifai. Unatoa, unatafuta mtu mwingine unaweka, turudishie babla pale. Sasa yeye kama kamng'ang'ania, maana yake na yeye anashirikiana nao katika kuibomoa Simba. Umeelewa? Mwisho wa siku tutatetea, tutamtetea, tunachoka. Watu wanatuona watu wa ajabu. Kwa sababu yani pale kuna watu watatu. Yaani kuharibika kwa timu ya Simba kuna watu watatu. Kuna mwenyekiti wa asilimia 51 ambaye ni Mangungu. Kuna mwenyekiti wa bodi ambaye ndo nani? Try Again kwenye 49. Alafu kuna rais wa heshima ambaye ndo bosi. Hawa watu watatu hatujui hapa mwenye tatizo nani. Hawa wawili hawa hawana hela. Mwenye hela yuko peke yake huyu huku mmoja rais wa heshima.
Mwenye akisepa.
Yeye ndo anayetoa fedha. Umeelewa? Akisema watu wapo, kuna kina Salah, watu chungu mzima. Sasa hivi mpira watu kila mtu ashajua mpira ni hela. Hao mawaziri wa bunge kila siku wanatafuta timu za kuziendeleza huko. Kwani si walikuwa na timu zao? Si walikuwa na timu zao? Waliweza kuziendesha. Hii logo sisi wenyewe tuna uwezo wa kuendesha timu. Mfumo wa uongozi tu ukinyoka ukiwa mzuri, uwezo sisi wa kuendesha timu, wa kuchanga hiyo hela ya uwekezaji, uwezo huo tunao. Kwani bilioni 20 ni watu wangapi? Si milioni 1? Watu milioni 1, kila mshabiki mmoja na mwanachama atoe elfu ishirini ishirini, hatupati bilioni 20 sisi. Umeelewa? Hata tuwe 500,000 tuamue tuichange bilioni 20, elfu arobaini arobaini, maana yake tunapata hiyo bilioni 20.
Pengine sasa GB, hichi ambacho kinatokea ni matokeo ya maandalizi ya msimu uliopita. Tunakumbuka mlienda Uturuki pre-season, mafungu wachezaji wakaenda watatu, mafungu matatu. Chama kaenda kivyake, waliokuwa wanasajiliwa wameenda kivyake, lakini pia Benchika, Robertinho kipindi kile alikuwa akaenda kuchukua kozi, ameenda ku renew visa kwao. Amerejea, msimu umekuwa umeanza. Lakini msimu unakwenda kuanza, unakwenda kuisha, mtabidi mfanye maandalizi bora ili muwe bora. Lakini namna ambavyo maandalizi yanakwenda kuanza bado hatuelewi nini ambacho Simba wanakifanya.
Hapa ndo unapata ujinga wa uongozi wetu. Yaani uzembe wa uongozi wetu na ubovu wa uongozi wetu. Umeelewa? Hivi wewe unaweza ukachukua hela ukawapeleka watoto bichi. Alafu akirudi kule bichi kule awali, alafu akirudi nyumbani huku chakula cha usiku hakuna. Unaweza ukafanya ujinga. Yaani una 100,000 unawapeleka watoto bichi kwenye starehe wakaenjoy, alafu ukirudi watoto wa usiku wanalala na njaa, kesho yake hela kuamkia hakuna. Unaweza ukafanya hicho kitu? Ndio uongozi wa Simba wanachokifanya. Wanaact maisha. Binadamu unatakiwa uishi katika misingi minne. Ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Uwezo wako wewe sawa, wa kula dagaa, kula dagaa. Sio wewe unataka kula dagaa alafu uwezo wako wa kula dagaa wewe huna. Ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Uwezo wetu sisi wa kukaa Mbweni na kufanya mazoezi wapi? Bunju. Tukae Bunju, tukae Tanzania. Kwani vifaa hakuna hapa vya kufanyia pre-season? Nini maana pre-season? Pre-season it is not necessary to go away from your country. No. Sio lazima tufanye outside. External pre-season. Pre-season maana yake ni maandalizi ya mwanzo wa msimu ambao unaweza ukafanya sehemu yoyote. Ile kuwatoa nje ni kuwajenga tu kisaikolojia wachezaji, lakini maandalizi ni yale yale. Sasa uwe nacho ndo nenda nje basi. Kama una kaa. Sasa wewe unafanya usajili wa milioni 800, unatafuta wachezaji chungu mzima. Alafu unatumia bilioni 2 unaenda kufanya pre-season. Sasa wewe utakuwa na akili?
Kocha mdau hayupo hapa.
Umeelewa? Yanga kuna msimu alomchukua Aziz Ki, hela yote alimaliza Aziz Ki. Bajeti zimeharibika. Tunafanyaje? Watu wakaa Victown. Si misimu miwili mitatu wamekaa Victown pa. Mbona wanafanya vizuri? Umeelewa? Mashabiki wa Simba tukawa tunawabeza Yanga, hawana hela, hawana hela.
Lakini mwisho wa siku wenzetu wanafanya sajili bora, wanatulia pale, wanafanya maandalizi yao vizuri. Kwa sababu kwenda nje kama hujajiandaa vizuri, huna wachezaji bora, ni bure unajisumbua. Umeelewa? Kinachotakiwa kwanza ufanye sajili bora. Umeelewa? Alafu ndo uangalie sasa kama hela inatosha ya kufanya pre-season, nenda kafanya pre-season. Lakini leo huyu anayetoa hela usajili ni nani na huyu anayetoa hela pre-season ni nani? Kwa nini kama anatoa mtu ofa, kwa nini wasimwambie bwana tupe hiyo hela, tupe tufanye usajili, tutengeneze timu iliyokuwa bora? Sasa angalia msimu wa mwaka jana tumeenda pre-season, mwaka juzi tumeenda pre-season wapi? Egypt. Timu hovyo. Umeelewa?
Jana Uturuki pila Ottoman.
Haya, tumeenda Uturuki, timu hovyo. Ah, si tumeenda Uturuki, Yanga wamekaa Victoria, wametupiga nje ndani. Tumeenda wote robo finali, lakini angalia the way alivyotolewa robo finali na Mamelodi Yanga. Alafu angalia tulivyotolewa sisi kwa kudhalilishwa. Sasa faida ya pre-season hapa iko wapi?
Lakini unamsikia Ahmed Ally anasema kwamba pengine Mgunda angekuwepo na Simba hii ya moto, wale wote waliowafunga nyuma wangekaa na angeenda nusu finali ya CAF Champions League, huku akitamba kuwa pengine Mgunda na kina Edwin Balua, Daki Juma Chasambi watafikisha nchi ya ahadi.
Unajua yule anatetea ugali wake. Unaelewa eh? Mimi simshangai Ahmed Ally. Ahmed Ally anatetea nini? Ugali wake. Ile ni kazi yake. Ile ni kazi ya kusema na ile ni mashine ya kusema. Ana haki ya kuongea, lakini sisi wanachama sasa tusige vitu kama vile. Sisi tuongee uhalisia, tuijenge Simba yetu. Yaani haya matokeo yanayotokea, hata wangeshinda mechi zote goli 8-8, bado tuhitaji Simba iliyokuwa bora. Tuhitaji sajili zilizokuwa bora ili tutengeneze Simba imara kwa msimu unaofuata. Azam leo utashangilia umemfunga goli 3. Azam iko katika renki ya ngapi kwenye CAF? Hata makundi shirikisho hajawahi kuingia. Hasa ukimfunga Azam wewe utambe. Simba wageni wa kumfunga Azam. Azam ana misimu 8. Kamfunga Simba mara 2 tu. Misimu 8 kamfunga Simba mara mechi zote kapigwa, mechi zote sare. Umeelewa? Sasa wewe umfunge Azam kweli ndio ujisahau useme tayari Simba yetu bora sijui nini, mpaka matokeo yake viongozi wanawagawa mashabiki, wengine wanawapeleka Bukoba, wengine wamebaki huku, vurugu vurugu, timu haieleweki. Yaani wanazidi kuleta nini? Wanazidi kufanya kitu kinachoitwa divide and rule. Yaani viongozi wa Simba wanatumia system ya Kiingereza. Yaani wanatugawa ili waweze kututawala. Wanajua tukiwa na solidarity yetu. Na ndio maana wale kitu cha kwanza walichokifanya, kwanza wameua nguvu ya matawi. Umeelewa? Kitu cha kwanza walichokifanya wale walivyoingia madarakani, kitu cha kwanza wameua nguvu za matawi. Leo matawi ya Simba yako vagala vagala yaeleweki. Mimi ndo nimeanza kwenye tawi langu. Mimi mshabiki, mwanachama, mjinga mjinga kwenye tawi langu akai. Na ndio maana kiti cha ukatibu nimechukua mwenyewe, naendesha mwenyewe tawi. Umeelewa? Yaani mimi nataka wanachama ambao wenye uchungu na Simba, na nitaweka darasani na wafundisha asili ya Simba, historia ya Simba. Natengeneza wanachama ambao watakuwa strong, wanaijua Simba yao. Ukishajua Simba yako, ukishajua historia ya Simba, Simba ilitokea, ilianzishwa lini, imetokea wapi, ina sifa gani, ndio pale utakapopata Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa imara, na ndio utakuwa mzalendo wa nini, mzalendo wa Simba. Kwa hiyo unakuta ile nguvu ya matawi wametugawa. Umeelewa? Wanachama wako kivyao, hawa huku watu wako makundi makundi. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta unafanya nini? Unakuta uweze ukapata ile solidarity ya nini? Solidarity ya Simba. Kauli ya Simba, slogan yetu Simba nguvu moja. Sasa hivi haipo kwa sababu matawi yote. Yaani ndani ya tawi mule mule, katibu mwenyekiti, katibu yuko kivyake, mwenyekiti kivyake, mweka hazina kivyake. Yaani vurugu vurugu tu. Matawi yamegeuka sehemu za biashara sasa hivi. Umeelewa? Ukienda kwenye tawi unakuta kuna mafriji, kuna manini, makabati ya chips ya nini? Tawi la Simba linatakiwa iwe ni sehemu za Simba. Mule anatakiwa zikutwe mashakabila za Simba. Kama ni biashara ni jezi, mipira, vitu vya mpira. Sio kuuza uza mavyakula, sio kuuza nini. Umeelewa?
Kwa pale kwa kuna friji kwenu unstoppable vibaya.
Ndo yani ile wakati mwenyewe nipo. Wakati mwenyewe nipo. Umeelewa? Vile vitu vilikuwa vipo. Na si nimerudi, utaona pale. Wewe nipe kama wiki mbili.
Friji linatoka pale.
Pale ukute friji, pale ukute Tigo Pesa wala ukute nini, pale utakuta ni vitu vya Simba. Ni afadhali ukaeka viti, watu wakakaa wenye kahawa, tuzungumzie Simba yetu. Ndio unapata mawazo. Sasa wewe ndugu yangu unaweka vinywaji pa unazungumza nini? Matokeo yake ukiweka mifumo ya kutengeneza tengeneza hela hizi pale, ndio hii inayosababisha watu wajigawe. Pesa siku zote, money the source of all evil. Sisi Waingereza tunafahamu hivyo. Umeelewa? Pesa ndio chanzo cha matatizo yote. Hata misikiti. Ukiona msikiti umezungushwa fence afu kuna frame za maduka nje. Ugomvi umo ndani ya uishi. Umo Mungu mpaka anasaulika. She pesa ndio alomuuza Yesu. Yuda alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya pesa. Umeelewa? Pesa siku zote Ndio inayosababisha matatizo yote. Kwa hiyo mkiweka mifumo ya utengenezaji wa pesa ndani ya tawi, tatizo. Inachotakiwa mule ni watu wakae, wanachama ndio wachange kodi yao, wanachama ndio watoe pesa zao katika kuisaidia timu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta kama kitu kama hicho. Kwa hiyo solidarity ya Simba imepotea kwa sababu hawa viongozi wametumia system ya divide and rule. Yaani wametugawa kwenye matawi, wametugawa tawi hili na tawi lile, matawi mfano tawi la mpira pesa limegawanyika si mara tatu. Mpira na maendeleo nao limegawanyika. Watu wanagawa, yani watu wamevunjika vunjika, kuna kundi Mangungu, kuna kundi Kalua, kuna kundi nani, makundi chungu mzima. Lakini mimi ninachofahamu yale mambo yanatakiwa yajitokeze wakati wa uchaguzi. Ukishaisha uchaguzi tu viongozi walitakiwa warudishe nguvu pamoja. Umeelewa? Ili tujenge nini Simba yetu. Wale walioshindwa uchaguzi, wale walioshindwa watu wanatakiwa wana kitu kinachoitwa tolerance. Yaani tolerance maana yake ni ile hali ya kukubaliana na unpleasant situation. Yaani situation ambayo hukuitarajia. Umegombania wenyekiti wa Simba, umeshindwa, regardless umeibiwa, umefanya nini, okay. Subiri uchaguzi unaokuja, kuweni pamoja, tengenezeni Simba yenu. Lakini viongozi wa Simba wa sasa, yani akishashindwa uchaguzi au ameshinda uchaguzi, basi wenzie wale waliokuwa nje hawataki. Lakini sifa ya uongozi leo, mfano mama Samia anachukua ushauri kwa Kikwete, marais wale waliopita wastaafu. Umeelewa? Leo unapozungumzia Hussein Mwinyi Zanzibar, anachukua ushauri kutoka kwa Karume. Ndio uongozi uko hivyo, kwa sababu yule mwenzo kuna vitu alivianzisha, kuna mifumo aliiweka. Chukua negative, achana nao, positive chukua, tumia. Lakini viongozi wetu sisi, Kaduguda hatakiwi, Dalali yuko pembeni, wale viongozi wa zamani wote kila mtu kivyake. Kalua akagombania na Mangungu, maskini ya Mungu hatakiwi. Yule ana mawazo, angekupa mawazo. Wewe ndugu yangu uligombania na mimi. Kwani wewe ulikuwa unataka timu iendeje? Anakusaidia kama ni positive chukua. Kuna kina Magoli wale wa nyuma wale waliosababisha Simba yao iwe na historia za ajabu. Mwarabu alikuwa Tokyo kipindi cha kina Magoli. Waulize, umekutana na National, waite wale viongozi wote, Dalali njoo, tumekutana na Yanga hapa. Ulikuwa unafanyaje wewe misimu yako yote 8 umeongoza si 4, hujawahi kufungwa na Yanga. Tunachezaje? Dalali atakupa mawazo yake, lakini wewe Dalali humtaki. Wanachoangalia wao maokoto. Wao wanaangalia Simba inaingiza nini, hawaangalii Simba inafanya nini. Ndio viongozi wa Simba wako vizuri sana kwenye masuala ya biashara. Umeelewa?
Pengine JB, misimu minne iliyopita nyuma, kipindi Babla yuko CEO wa Simba, alienda kuchukua elimu sehemu mbalimbali ikiwemo pale National Al Ahly, huku mpaka sasa Simba Sports Club ilikuwa ikizungumzwa kama miongoni mwa timu bora Afrika. Na katika ligi ya NBC Premier League kipindi hicho inaitwa ligi kuu kwa maana ya hapa nyumbani, Simba Sports Club mpaka sasa hivi alikuwa sio yule wa kusubiri nafasi ya pili ama ya tatu kulingana na matokeo ambayo walikuwa yanayapata. Lakini Simba hii sasa hivi ni wa kugombania nafasi ya pili ya tatu, huku ya kwanza wakiwa wameikatia tamaa.
Kaka, sio bosi mwenyewe Mo alitoka, alienda TP Mazembe, alienda kukutana na Katumbi, alizungumza mwenyewe. Katumbi, ninaendeshaje hii timu na mimi nataka timu yangu sasa ni brand, niipige chapa iwe kubwa kama ya kwako. Katumbi akamwambia kitu cha kwanza, manage ligi yako. Yaani ligi yako dominate, fanya domination ya ligi yako. Hakikisha kwenye ligi yako unaipiga chapa, wewe ndio unachukua ubingwa mara kwa mara. Ukikosea mara moja unashika nafasi ya pili, lakini uhakikisha unaenda klabu bingwa. Ndio kitu cha kwanza. Akamwelekeza kila kitu Mo. Na ndio maana Mo alifanikiwa kuibrand timu. Umeelewa? Sio huyu, sio wetu wa kwanza. Umeelewa? Sio wetu wa kwanza huyu, Crescent Magoli. Alienda TP Mazembe, alienda Ghana, alienda wapi, alikuwa anazura mpaka Egypt huko National Al kote. Anaenda kusoma vitu. Umeelewa? Sio, umeelewa? Hebu sio huyu sasa hivi. Babla naye alienda. Huyu sio sasa hivi, umemsikia kaenda wapi?
Yuko hapa, alikuwepo kwenye kufungua channel ya WhatsApp.
Ndio vitu vyake. Yeye yule anaangalia maokoto, yule ni mtu wa trade, yule mtu wa biashara. Umeelewa? Yeye anaangalia Simba anaingiza nini, lakini masuala mpira hamna. Sasa timu inafanya vipi vizuri? Hata ukija ukiongopewa, wewe si ndo mmalizaji, wewe si ndo mtendaji. Unaletewa mchezaji sawa dogo yule. Unashindwa hata kutafuta clip uangalie timu ya mwisho aliochezea sawa dogo ni ipi. Hajui. Wewe unatoa pesa tu unasainisha, biashara imeisha.
Lakini pia misimu iliyopita nyuma, Simba Sports Club ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zina mastreka hatari, wafungaji mabao, pengine tuliona John Bocco Rafaeli, Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere. Lakini sasa hivi wanaowania kiatu cha ufungaji bora ni Faisal Salum na Aziz Ki, wote wakiwa wanatokea Young Africans na Azam, lakini pia wote wakiwa na kiungo. Hata Simba ile tuliokuwa tunaitarajia katika ufungaji bora haipo, na Michael Fred Koblan ambaye amekosa jana magoli mengi sana.
Ambapo Simba amekwenda sare huku matumaini yake yakizidi kuangamia.
Ngoja nikwambie, unakumbuka ile misimu minne tunachukua? Wewe unaweza ukanitafutia mchezaji mbovu pale. Yaani hebu fikiria yule Chikwende eti ndo alikuwa anaonekana mbovu. Simba inaanza, tunaanza kutengeneza timu, tunaenda Mtibwa. Umeelewa? Tunaenda wapi Mtibwa? Kwanza tulipandisha vijana wetu B, walipandishwa kina Ajibu, kina Seseme, kina Singano, nani nani, kina Ndemla. Umeona kile kikosi kikatengenezwa kile kikapandishwa. Alafu wakaenda wakachukua walivyokomaa wale misimu kama mitatu minne. Yanga alikuwa anapigwa na wale watoto. Mtani jembe mbili Yanga zote anachezea. Tena timu ya Manji kipindi cha Manji, Manji ana hela, Simba hatuna kitu. Yanga mtani jembe zote mbili anapigwa.
Tena Sani Siaka,
Umeelewa? Yanga anatufunga chuma tatu. Kipindi cha kwanza, chuma, kipindi cha pili Yanga Simba anarudisha goli zote. Yanga anatafuta mpira kwa tochi. Simba ile. Simba ile ikaenda ikaongezewa wapi? Mtibwa, tukaenda tukachukua Kichuya, tukachukua Salim Bonde, tukachukua nani Mzamiru Yassin, tukachukua Mobank. Umeelewa? Ile Simba ile tukakosa ubingwa kwa goli moja, pointi tatu tunanyang'anywa na nani? Na Jamali Malinzi. Yanga anachukua ubingwa, Yanga bora ina hela lakini inachukua kwa pointi kwa goli moja. Katuzidi goli moja, pointi tatu sisi tunanyang'anywa. Za Mtibwa zile. Ndio Simba anakosa nini ubingwa. Msimu uliofuata Simba anaenda Azam ndo anachukua wachezaji wangapi?
Aishi Manula, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe.
Umeona hivyo vyuma hivyo? Umeona usajili huo? Yaani hao wachezaji wa ndani, Simba ilikuwa isajili wachezaji wa ndani wa kijinga jinga hao. Tunaenda tunachukua John Bocco mfungaji bora muda wote. Tunaenda tunachukua Shomari Kapombe beki bora, full beki bora. Tunaenda tunachukua Erasto Nyoni kiungo bora. Tunaenda tunamchukua Aishi Manula kipa bora misimu miwili mfululizo. Umeelewa? Anaenda kuchukuliwa Yanga pale, Gadiel Michael na alitokea Azam. Watu wanapanda ndege wanakwenda kumchukua nani? Pasco Wawa. Anakuja pale anakuja kutengeneza combination na Erasto Nyoni. Timu inaungana na wachezaji 11 hiyo. Watano wanatoka kule, sita wanatokea Azam. Ndio tunatengeneza Simba iliyokuwa bora. Anaongezewa Manuel Okwi. Nitajie mchezaji mbovu hapo. Anaongezewa Kagere, anaongezewa nani? Onyango. Umeiona Simba hiyo? Umeiona hiyo Simba hiyo? Kina Shiza Ramadhani Kichuya. Anaongezewa Kagere, mfungaji bora wa ligi ya Kenya misimu miwili mfululizo. Na alikuwa ni vile vile top scorer namba 2 wa kombe la shirikisho, anaenda kucheza robo finali Gor Mahia. Angalau usajili wa Simba. Anakuja Miquissone, anakuja Flaga Oliveira. Tafutie mchezaji mbovu, anakuja Shebu, tafutie mchezaji mbovu. Anakuja Luis Miquissone, anakuja Chikwende. Umeiona Simba hii? Baada ya hapo sasa biashara ndio ikawa imeisha. Mo anatoka, tushachukua ubingwa mara 4, tuna makombe 4, shirikisho. Mo anajua timu sasa ishakaa vizuri. Ngoja niwakabidhi wa mabwana, mimi niendelee na shughuli zangu, nitakuwa na waangalia, nitakuwa na watch out. Wale mabwana wanakabidhiwa timu tu, ameuza Chama, ameuza Miquissone. Wana mziki ulipoanzia, balali ulipoanza. Anauza Miquissone, anauza Chama. Wanaenda wanatuletea, wameuza wachezaji wawili, wanatuletea wachezaji 6. Kaletwa Duncan Nyoni, kaletwa Banda, kaletwa Kanuti, kaletwa Sako. Kaletwa Enoki Inonga. Kaletwa na Duncan Nyoni. Umeelewa? Kauzwa Miquissone na Chama kwa mabilioni ya fedha. Wanashindwa kutoa mabilioni ya fedha kwenda kufanya replacement ya Miquissone na Chama, ya nani ya Miquissone na Chama. Wanaenda kutuletea wachezaji 7, wanabahatisha. Sijui nani. Vurugu ndo sajili zao. Wamekuja wametuletea kina Sawadogo, kina Bakari Sali, haya Jobe na ule Fred Michael. Hivi ule Jobe mimi nifanye mazoezi, Jobe anaweza akachukua namba hiyo. Yaani niamue sasa nifanye mazoezi, yule Jobe anaweza akachukua namba.
Koblan.
Mchezaji kutuliza mpira, afadhali yule Fred kidogo. Hana utulivu tu akishafika ndani ya goli kwenye kufunga, sio kafanywa nini maskini ya Mungu. Lakini uwezo wake unaonekana kabisa, uwezo anao. Anaweza kuweka mpira hapa akashusha chini akatuliza akafanya nini.
Lakini Kaduguda alivyosema wachezaji kama wale Tandika unawatandika huko Tandale wapo kibao.
Wanapatikana wapo. Hivi wewe nikuulize swali. Samson Mbangula na ule Jobe wewe unachukua nani? Umeelewa hapo? Ndio maana mimi nawasii watu wa Yanga. Mimi Yanga nawajengea sana timu yao. Wasonzoromoke wakamwacha yule nani? Yule nani huyu mtoto Mzinze au yule Msonda. Wakaenda kutafuta mastweka ovyo. Mastweka sasa hivi wamekuwa adimu. Umeelewa? Wamebahatisha ule Gwede ule, waendelee yule Mzinze wa mlee.
Gwede naye chuma.
Somehow anawapa kitu. Sasa
Lakini GD ukizungumzia Musonda ndio jina ambalo inatajwa kama huenda akaondoka katika dirisha kubwa.
ndio hii miamko tunaozungumza wa mashabiki ndio tunawaponza. Mchezaji kuna kipindi anakipitia. Unapomzungumzia Msonda, Msonda amewasaidia sana Yanga. Umeelewa? Na Msonda sio lazima atumike kama namba 9.
Msonda ana uwezo kutokea kushoto, ana uwezo kutokea kulia, ana uwezo kucheza kama namba 10 Msonda. Wewe mchezaji anaitwa timu ya taifa ya Zambia, wewe unafikiri ni mchezo?
Jibi, msimu wa 2021-22, yani Kibangala kama kumbukumbu zilikuwa sawa, alikuwa MVP wa ligi kuu nchini Tanzania, akawadengulia Young Africans kuongeza mkataba. Young Africans wakamtupa licha ya kuwa MVP. Lakini Kibu Dennis Prosper inasemekana ni miezi 10 kwa mujibu wa Jemedari Saidi alikuwa anawadengulia Simba Sports Club kuongeza mkataba, huku akitaka pesa nyingi licha ya kuwa na goli moja tu kwenye NBC Premier League mpaka sasa. Viongozi pengine wanatakiwa kuiga uamuzi kutoka kwa Young Africans kumwacha MVP wa kipindi kile.
Viongozi wa Simba na Yanga ni watu wa propaganda. Wakitaka kufanya jambo lao negative, huwa mara nyingi wanatanguliza kitu kinachoitwa self defense. Yaani Kibangala na Juma Shabani, zile goli mbili zile za Simba za Kibdenga mkandaji na Enoki Inonga, ndio ilikuwa sababu ya kumwacha nani?
Inonga.
Yaani Kibangala wanadai kwamba wameuza nini? Wameuza mechi. Si umeelewa? Lakini sio kwamba kawadengulia kuongeza mkataba waongo. Kwanza yule mchezaji anaongeza vipi mkataba? Yule mchezaji alikuwa wa mtu. Wote wawili wale. Pamoja na Maele wote mwenyewe yule ni mwanajeshi ndo anamiliki wale wachezaji. Wao wameshindwa kuweka hela mezani na zile propaganda zao, lakini hakuna kitu kama hicho. Umeelewa?
Kwa Kibu tukija.
Ukija kwa Kibu Dennis, ni viongozi wa Simba ndio walioruhusu competition. Sio kwamba Kibu kagoma. Kibu anaweza kuigomea Simba kuongeza mkataba. Kibu hajui kwamba Simba imemtoa wapi Kibu. Wao wenyewe wamekaa wanajua huyu mtoto wa nyumbani huyu yupo. Sisi tuna tabia ya kudharau ngozi, tukudharau vya kwetu. Wajua Kibu yupo tu muda wote tutampa mkataba.
Kwa hiyo hapo Bechola Chilo amesema sahihi.
Umeelewa? Umeelewa?
Watanzania tuna tabia ya kudharau wazao, amesema jana.
Yaani hicho kikwazi kabisa. Si unaona huyu Mgunda huyu wanamdharau. Sasa hivi tayari wale watu wao walioenda nao Bukoba kule washaanza kuwashawaambia waeneze propaganda Mgunda
Hafai.
hafai, hastahili. Umeona, ili walete kocha wa kigeni ili wapige hela. Si umeelewa? Lakini sisi tunasema msimamo wetu uko pale pale. Mgunda wachezaji ndio wanamwangusha, wachezaji wabovu. Haya, Fred Michael kakosa nafasi 4, katengenezwa nafasi 4 yeye na kipa. Pale Mgunda aende pale na kitambi chake aende akasukume sukume ule mpira hivi. Ina maana ni mchezaji ndio alomwangusha Mgunda. Lakini mifumo katika mifumo sahihi iko vizuri. Na unaona yule nani Chasambi anaitwa, anapewa maelekezo na Mgunda.
Na anaenda.
Kaa nje, vizia loose ball. Kavizia kweli kafunga. Yaani wachezaji wanafuata maelekezo, ina maana yule Fred Michael mwenyewe ndio ameshindwa kufunga. Sasa goli tatu zile alizokosa angetumbukiza. Na maana Mgunda angekuwa na goli 4.
Tumalizie na hili sasa, kama Simba Sports Club inatakiwa ijengeke, wachezaji gani wanatakiwa watoke bila kupepesa macho?
Sio kwanza tutoe wachezaji. Mimi niko tayari timu ibaki vile vile, viongozi watuachie timu.
Mangungu asepe.
Umeelewa? Yaani waondoke wao pale, hata umlete Cristiano Ronaldo pale tunajisumbua. Hata ukamchukue Messi pale sasa hivi aje Simba tunajisumbua. Kama uongozi ni huu, Messi atakuja kuwapaka hapa. Tunachohitaji hizi viongozi kwanza watoke, watuachie timu. Wanaangalia hii timu yao. Umeelewa? Hii timu sio ya kwao, watuachie timu. Umeelewa? Viongozi wa aina gani? Juzi tumetoka na kauli moja uwanja wa Taifa. Tukakubali kwamba washaanza kujitathmini hawa mabwana. Kesho yake tunashangaa wanawachukua wanawagawa tena mashabiki, wanatumia system ya divide and rule. Wengine wanawaweka huku, wengine wanaweka huku. Wanatugawia timu yetu, wanaharibu slogan ya Simba nguvu moja. Simba nguvu moja maana yake wote tuwe kitu kimoja. Sio unawagawa mashabiki, wengine unawapeleka huku, wengine wanawaita, wanawapa posho, wanawapeleka wapi? Ili wawatetee, waiseme mazuri Simba. Simba waiseme mazuri na Simba inapotea. Simba sio timu ya kugombania nafasi ya pili na Azam. Yale ni matusi.
Lakini JB Kisugu juzi amesema kwamba Simba hii ni miongoni mwa Simba hatari, Mangungu anafanya mambo.
Umeelewa? Huyo Kisugu mbona kagoma eh? Kisugu tayari kashanielewa na kashajielewa. Kanielewa na kajielewa kwamba hichi ninachokifanya. Mimi nilimwambia uwanja Taifa juzi, mnachokifanya mnazidi kuibomoa Simba, mnatumiza nyinyi. Kaenda kule Kagera, umemwona Kisugu? Hadi Simba umemwona kule. Mashabiki wenye akili timamu wote tumebaki. Yaani tunaotaka kuijenga Simba yetu wote tumebaki.
Walioenda Kagera.
Unaenda kufanya nini kule? Tuletea ujinga ujinga sisi hapa. Hivyo unapoa shilingi 50,000 unaumiza watu milioni 20 wanaumia kwa ajili ya maslahi ya watu 20. Haya 50,000 50 hapa mara 20 si milioni 1 hiyo. Hivi milioni 1 kweli uumize watu milioni 20, watu wanaumia na matokeo ya Simba. Watu wanaparalyze, watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Nyie mnakaa mnachukua 50,000 50 eti kukaa kwenye gari. Na wewe tugodi tunaomba dua. Hao waendelee hivi kutembea na magari watakuja kufia mabarabarani. Yaani hilo alijua kabisa. Mungu yupo, anasikia kilio cha wanasimba wanaumia, machozi ya wanasimba.
Simba inamwaga machozi. Haya machozi hayaendi bure, watu wanaumia. Wewe unachukua visenti senti hivi, unapelekwa Serena unakunywa kunywa vijusi vya kipofu. Mimi mbona nakataa sasa hivi siendi pale. Si nilikuwa naenda Serena, oh naona mimi naenda Serena sasa hivi. Naona kabisa hii Serena ndio inasababisha mimi kuitwa Serena ndio inasababisha Simba yangu inapotea. Simba inaondoka, yani tairi unaona kabisa zishaingia mtaloni hizi. Unashindwa kumwambia dereva rudisha tairi barabarani huko. Watu wachie Simba.
Tunaenda mbona kama unawapiga dua mbaya viongozi wako wapate ajali barabarani?
Umeelewa? Sio viongozi wanapigwa dua. Hawa watu wao wanaowatumia tumia wanaowasafirisha ovyo. Mungu nimesema ndo anaweza kaja akawahukumu. Umeelewa? Watu wanaumia na Simba, watu wanaumia, watu wanakufa. Sisi tunapigwa masimu. Watu wanalia, mtu anaongea na huko analia. Yaani tumefurahi juzi ya leo tini GB, mtu anauza mia GB sasa inakuwaje namna hii? Wewe unafikiri ni mchezo? Mzee wa miaka 85 akumwaga machozi au nyele clip hamjaiona? Mtu mzima na miaka 89 sio 85 anamwaga machozi juu ya Simba yake. Na ndio maana mimi kuna kitabu nakiandaa, machozi ya wana Simba. Nitaianzia Simba ilivyoanza mpaka hapa ilipofika.
Ukiwa pale Los Blancos, hasa katika dimba la Santiago Bernabeu, ni kosa kisheria kukanyaga logo ya Real Madrid. Lakini hapa nchini Tanzania nyumbani, watu wamekuwa wakizidharau logo za timu zao kutokana na namna ambavyo wananufaika wao. Hii sasa kwako sasa na kwa wana Simba ambao wanaidharau logo ya Simba, na uwaambie thamani ya logo ni ipi.
Yaani kwanza waache njaa. Umeelewa? Watafute riziki zilizokuwa za halali. Kwa sababu mwisho wa siku mwanadamu ataulizwa mambo manne siku ya hukumu. Yaani kabla hujatua motoni au peponi utaulizwa masuala manne. Mali za ujana wako uliutumia vipi ndio swali la kwanza. Umeelewa? Mali zako ulizichuma vipi? Na mali zako ulizitumia vipi? Na elimu yako uliitumiaje? Uliwapa watu? Umeelewa? Mimi naielewa elimu ya Simba. Kwa nini siwaambie watu wakanielewa Simba ni timu ya aina gani? Umeelewa? Je, na hayo mapato yao wanaoyachuma hizi, unaendesha maisha kupitia Simba. Yaani Simba inahujumiwa, Simba inaharibika. Wewe unanufaika na maisha yako. Mungu atakuuliza, kuna watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Wakati wewe unaneemeka, kuna watu nyuma wanakufa. Simba inatakiwa irekebishwe, viongozi wao warekebishwe ili wajirekebishe au waiachie timu waje viongozi wanaoelewa kuiendesha Simba. Umeelewa? Leo maskini ya Mungu hadi mzee wa watu mzee Kaduguda hana habari na Simba sasa hivi. Kakaa pembeni, anaongelea pembeni sasa hivi. Ndani kila akienda kuwapa ushauri hawamsikilizi. Kisa wao wana vijisenti, wanamiliki hela, mzee wa watu hana hela. Yule mzee kila siku tunakutana nayo, Mkalume anatembea, anakuja anatusikiliza kwenye matawi tunaongea nini, kwenye vijiwe vyetu vya kahawa vya mpira anakuja anatembea. Leo kiongozi wa Simba, viongozi wote wa Simba walikuwa wanakuja tawi la nani, wanakuja Karume pale kwenye kijiwe cha kahawa cha kidigitali Karume Coffee Center. Sijawahi kumuona Try Again wala Mangungu kakanyaga pale. Kuna viongozi wa aina gani? Dalali pale kashakuja, Kaduguda kashakuja, Mkwabi pale kashakanyaga. Wote viongozi wa Simba washawahi kuja pale. Wanajua hichi kijiwe ndo kinachojenga nini? Kinachojenga mpira wa Tanzania. Mpaka wale Skaria mwenye mpira wake wa nchi kashawahi kukaa pale kwenye yale mabenchi ya. Lakini watu wajue na wanaiongoza Simba kama wanaongoza Real Madrid au Barcelona. Kutwa kwa kwenye magari full AC, hataki kupita kwenye matawi kuongea na wanamtoa mtoto wa watu tu ndo anatembea kwenye vumbi, Ahmed Ally ndo anazurura kwenye matawi. Wewe viongozi wa Simba unashindwa. Haya, utaki kaa ofisini kwako, ita mic hizi. Tuambie Simba yetu kwa nini inapotea. Utaki. Mo basi nawe tuambie, hawa viongozi vipi? Wewe Mosi ndio mwaweka, wewe una nguvu ya pesa, unashindwa kuwatoa hao, kupambana nao hao. Simba inaharibika. Sasa kama wao wote wanakubali Simba ipotee, maana yake wote lao limekuwa moja sasa hivi. Mo, Try Again pamoja na Mangungu wote wanatuharibia timu. Watuachie timu yetu. Umeelewa? Na kama wewe haumo, ita press, ongea. Umeelewa? Tujue sasa wakudili naye nani. Lakini sio hicho wanachotufanyia. Leo tunafurahi, kesho kilio. Leo tunafurahi, kesho tumefurahi na Azam, tumeenda Kagera huko chakali. Ah, mimi ndo ungekuwa umenibeba umenipeleka Kagera, si nakufia kule kule. Siongea tunaipenda Simba tunaumia. Na ndio maana niliwaambia siku ile, mimi nawajua mechi nikawaambia watu wa Simba, msije hata siku moja mkalizika na haya matokeo ya hapa tufurahi. Tumeulizwa mechi imeendaje, tumeeleza, lakini nikatoa angalizo, msije mkafurahi eti kwa sababu Simba imefunga Azam goli 3. Lengo letu nini? Kutengeneza Simba iliyokuwa bora, yenye utawala bora. Huu utawala hautufai. Umeelewa? Wakanipinga mimi kwenye macomment, oh sijui nini, timu ishaanza kufanya vizuri sio? Haya. Chuma ile kule, umeona kule kilichotokea kule. Na ngoma ile kaka tulikuwa tumepotea ile.
Na Kagera na mechi na JKT Chamazi.
Sasa umeelewa? Na hoja Getina watu wa sifa. Na nani yule nani Masaubwile anakuambia wanataka nafasi ya 4 nao. Mechi zao zote wanataka washinde. Mbona mziki?
Wanajeshi wale, full mazoezi wale. Kuna kina Ndemla kule wana hasira na Simba, walitupwa jalalani wale na Simba. Watu wana hasira na Simba. Yaani viongozi hawa watu wa ajabu ajabu. Kwanza wachezaji wa mavuruga vuruga, Duchu yule mtoto wa watu alikuwa anacheza vizuri huko, kaja huku sasa hivi hovyo. Ananenepa nenepa ovyo, unashindwa hata kuongea na walimu. Jamani, tumieni hawa vijana ili kuwajenga watu. Hamna. Simba ilikuwa Dilunga, Dilunga katoka Mtibwa yule. Dilunga alikuwa wa moto, agusiki. Kina Juma, yani yule Rashidi Juma yule, katolewa chini Simba B yule, hagusiki.
Haji Selemani Sheva.
Kina Sheva. Sasa hivi Simba leo ni timu inabomoa bomoa CV za watu. Wachezaji CV zao zinashuka, kina Nasoro Kapama wote mpaka wameondoka, Habibu Kyombo wameondoka, CV zote zinashuka kwa sababu ya Simba. Simba sasa hivi haieleweki. Simba tumevunja CV ya nani ya Benchika, alikuwa hajawahi kufungwa na National, haya anakuja kufungwa mara mbili hapa. Nje ndani anapigwa Benchika. Hajawahi kufungwa na National, lakini Simba ndio amesababisha Benchika CV yake hivi. Ndio maana akaamua hasira, akaamua bora afanye nini? Aondoke. Sasa Simba ina gani? Simba viongozi hawa makatili wameenda wamevunja mkataba wa Robertinho kule Vipers, wamembembeleza mzee watu, wamekuja hapa wamemharibia maisha yake. Sasa hivi yuko Brazil huko.
Anaitwa GB64, wengine wamefika mbali mpaka wanamuita GB 100, wengine watafika mbali mpaka watamuita.
Watu wachie timu yetu, tumechoka. Watu wachie timu yetu, yani tumechoka. Yaani tumechoka, watatupeleka sana jela. Tuko tayari kwenda popote pale. Ujinga wanatuletea ujinga ujinga.
Unaona kila ninapenda nifukuzwe kazi na wewe.